Katika mashabiki ambao wanapitia maumivu mazito haswa ni mashabiki wa klabu ya Simba. Wanapitia maumivu lakini pia wanapitia huzuni na simanzi kubwa kutokana na kile ambacho kinaendelea mitaa ya Msimbazi. Matokeo yasiyoridhisha kwa siku za karibuni. Hapa tunazungumza mechi takriban 4 za mashindano yote ambayo Simba wamecheza ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na ligi kuu Tanzania bara. Wamefanikiwa kushinda mchezo mmoja tu pekee dhidi ya Mbeya City, mechi nyingine zote tatu wakichezea kichapo. Mechi dhidi ya Petro de Luanda, lakini pia mechi dhidi ya Stade Malien wakaja wakashinda dhidi ya Fountain Gate na hatimaye wanapoteza dhidi ya Azam FC. Simba mpaka hivi sasa kwa upande wa mashabiki ni kama wamechanganyikiwa, yani ni kama hawaelewi kitu gani wakifanye, hawaelewi ni kitu gani ambacho kinaikumba klabu hiyo kutokana na namna ambavyo matokeo yalivyo kwa hivi sasa. Na ukisikiliza mashabiki wao wenyewe utaelewa hii kauli ambayo nayokuambia. Baadhi ya mashabiki wanalia na Murtaza Mangungu, lakini pia kuna mashabiki kwa hivi sasa wanalia na Selemani Matola, tatizo la kocha, lakini pia kuna baadhi ya mashabiki wanalia na wachezaji kina Elie Mpanzu na wachezaji wengine kwamba wajitumi, lakini pia kuna mashabiki ambao mpaka hivi sasa wameenda mbali zaidi, wanalia mpaka na afisa habari wa klabu hiyo kwamba kama vile naye anaihujumu Simba tu. Yani kutokana na maneno yote haya, kelele nyingi hizi ambazo zinaendelea mitaa ya Msimbazi kutokana na haya matokeo ambayo Simba amekuwa akiyapata siku za karibuni, kitu ambacho kimekuwa kikiwachanganya mashabiki haswa mpaka hivi sasa hawaelewi ni nani ambaye ni mchawi ndani ya klabu ya Simba. Ukweli ni kwamba Simba ina mambo mengi ambayo wanapaswa kuyaboresha ili klabu yao iweze kuwa imara. Kwa upande wa wachezaji, Simba kiukweli wana wachezaji ambao ni wazuri, yani wachezaji ambao wanaweza wakaisogeza pia Simba sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Tatizo tu wanakosa X factor, yani yule mchezaji ambaye ana uwezo wa kuibeba timu mabegani. Lakini hiyo sio issue sana ndani ya klabu ya Simba. Sio issue ambayo inaweza ikawanyima Simba kupata matokeo ambayo yanaweza akawasaidia kwa siku za karibuni kutokana na hizi mechi ambazo wanazozicheza. Issue ya Simba kwa asilimia kubwa pia ipo kwenye eneo zima la klabu nzima, nikiwa nazungumza nikiwa namaanisha kwamba kuanzia kwenye eneo la juu ya klabu ya Simba, eneo la uongozi wa klabu ya Simba. Kuna siku niliwahi kusema nikasema kwamba Simba imeishiwa mbinu mpaka hivi sasa. Simba, viongozi ambao wanaongoza Simba kwamba wamefika mwisho tayari, wameshaipa Simba mafanikio makubwa sana hapa katikati. Wameisaidia Simba kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, wameisaidia Simba kufika robo fainali nyingi za ligi ya mabingwa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia wameisaidia Simba kubeba makombe mara nne mfululizo wa ligi kuu Tanzania bara. Na ukiangalia ni viongozi hao hao ambao wamekuwa ndani ya klabu ya Simba ambao wamekuwa wakipokezana tu vijiti. Wanachokifanya viongozi ambao wako ndani ya klabu ya Simba ni kwamba mashabiki wakipiga kelele, aliyekuwa CEO anatoka anaenda kuwa rais wa heshima, anatoka anaenda kuwa labda mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi hivyo yani, ambaye ni rais wa heshima anakuja na kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi hivyo, wanabadilisha badilishana, lakini wanaiongoza Simba kwa muda mrefu ni wale wale. Ukweli ni kwamba sioni kama kuna jambo jipya ambalo kwenye eneo la uongozi ndani ya klabu ya Simba wanaweza wakalitoa dhidi ya klabu ili kuweza kufanya vizuri. Kila nyakati pia zina wakati wake, na tunasema kwamba kuna wakati mtu unaweza ukafanya vizuri kutokana na wakati wako kwa wakati huo, lakini pia kuna wakati inakubidi na kulazimu ukae pembeni ili sura nyingine zije, vijana wengine waje waweze kusogeza hapo mahali ambapo nyinyi ambao mliokuwepo mmepafikia, na hatimaye atoke hapo awatoe hapo apeleke katika sehemu nyingine. Sasa Simba wao wamekuwa wakizunguka katika ili eneo. Hichi ni kitu ambacho kinawatesa klabu ya Simba kwa asilimia kubwa. Kwa nini nazungumza namna hiyo? Angalia hata aina ya wachezaji ambao wamepita kwenye hivi vilabu vikubwa vya Kariakoo. Kuna wakati mchezaji anakuwa yuko kwenye kiwango ambacho ni kikubwa haswa, Lakini kuna wakati nafika mchezaji huyu lazima aondoke, alafu waje vijana ambao wanaweza wakaadi vitu vingine vipya. Tazama Chama alivyokuwa ndani ya klabu ya Simba, mtazame Chama pia wa hivi sasa. Sasa hivi ni vijana wengine wanapaswa kuonyesha makubwa ndani ya Simba, lakini tazame Khalid Aucho ambaye alikuwa kwenye kikosi cha Young Africans ameondoka. Sasa hivi Young Africans wanahitaji kijana mwingine ambaye anaweza akawa kama Khalid Aucho akafanya vitu bora zaidi ya alivyokuwa anafanya Khalid Aucho, kwa maana kwamba viongozi pia kwenye eneo la viongozi pia nako kunahitaji pia mambo kama hayo. Sasa viongozi wa Simba wamekaa kwa muda mrefu, wameipa Simba mafanikio, wamepita kwenye nyakati nzuri, nyakati ambazo ni ngumu, mpaka hivi sasa wapo hapo. Sasa wameshafanya makubwa mpaka imefika mwisho. Simba wanahitaji viongozi ambao ni vijana wenye kuwatoa Simba katika hii sehemu ambayo hao waliokuwa wanaiongoza na kufika hapa na kuwapeleka katika sehemu nyingine. Kwa maana kwamba Simba inahitaji mabadiliko kwenye haya maeneo, then baada ya hapo waje waanze sasa kufanya maamuzi kwenye eneo zima la benchi la ufundi. Maana kwamba hapa sasa ndo utapata kocha ambaye anaendana na falsafa ya club, lakini pia kocha ambaye mwenye ubora, mwenye uwezo pia kuibadilisha klabu ya Simba. Lakini pia kwenye eneo la wachezaji, wana wachezaji ambao ni bora, ni sehemu chache tu za kuongezea nguvu eneo la mbele, lakini pia kwenye eneo la goalkeeper ambapo anakosekana Pinpin Camara, ili ni eneo la tatizo. Lakini pia kwenye safu ya ulinzi anapokuwa anakosekana Rushine De Reuck, lakini vipi kwa wachezaji wengine, namna ambavyo wakipata nafasi wanaweza kufanya vizuri kama yeye, hadi maeneo pia ambayo kwa upande wa klabu ya Simba wanapaswa pia kuyazingatia. Simba wamekuwa na bahati mbaya sana kwenye eneo la ushambuliaji, kutumia nafasi chache ambazo wanazokuwa wanazipata. Hili ni tatizo ambalo linaiumiza Simba, kitu ambacho Simba pia wanakipitia katika eneo ambalo linapaswa pia kufanyiwa kazi ni eneo hili hapa. Tumeona Simba wamekuwa wakicheza mechi siku za karibuni, ndio japokuwa kuna sehemu ambayo tunasema ni kama bahati, kama mtu kama Elia Mpanzu amekuwa akigongesha mwamba mara kwa mara. Tumeona mechi dhidi ya Azam amegongesha mwamba takriban mara mbili, lakini pia tuliona kwenye mechi pia ya ligi ya mabingwa barani Afrika Elia Mpanzu pia dhidi ya Stade Malien tumeona akigongesha mwamba. Zile tunaita ni bahati, lakini kuna zile nafasi ambazo unaona Simba wanazikosa ambazo ni za wazi, bora hata ugongeshe mwamba namna ile kama Elie Mpanzu, lakini tunaweza kusema kwamba ni kweli Simba Elie Mpanzu alipiga vizuri, ni kugongesha tu mwamba, haikuwa bahati. Lakini vipi kwa namna ambazo zile nafasi ambazo zinazokuwa zinapatikana, namna gani ambavyo kwa upande wa klabu ya Simba wanazitumia? Hili nalo pia ni tatizo ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kutokana na hichi ambacho kinachoendelea, Simba ina mapungufu katika maeneo mengi. Hata eneo la kocha jana lilionekana pia. Je, vipi kocha alireact namna gani baada ya kuona mechi imeshakuwa ngumu? Hili nalo pia ni tatizo katika mchezo ambao tuliona dhidi ya Azam FC. Simba mpaka hivi sasa hapa ilipofikia inahitaji mabadiliko mengi kwenye hii timu ili waweze kufikia malengo, lakini ukweli unabaki kwamba pia Simba walifeli tu pale mahali ambapo alivyoondoka Davis Fadlu. Hapa ndiko ambako lilikuwa ni anguko la Simba. Simba walikuwa wanaelekea kwenye nchi ya ahadi, lakini kitendo cha kukubali Davis Fadlu kuondoka ndani ya kikosi cha Simba, hili ni tatizo na lilikuwa ni pigo kubwa na ni anguko la Simba, na ndicho ambacho kinawatafuna kwa hivi sasa, kwa maana kwamba Davis Fadlu kuondoka kwake ndani ya klabu ya Simba, hii ni shida, manake ni kocha ambaye alisajili wachezaji vizuri, kocha ambaye alikuwa ameanza vizuri msimu uliopita. Tuliona namna ambavyo alisaidia Simba kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, iliali kwamba alikuwa hana wachezaji bora kama hao ambao wako kwenye kikosi cha Simba kwa msimu huu, maana kwamba Davis Fadlu angekuwepo kwenye hichi kikosi ambacho kipo ndani ya klabu ya Simba kwa hivi sasa, pengine msimu huu Simba angekuwa ni timu hatari kabisa kwenye bara la Afrika. Lakini mpaka hivi sasa Simba amekuwa kama fisi. Simba huyu ang'ati, Simba huyu ana sumu, Simba hayupo kwenye ubora wake mpaka hivi sasa. Ukiwatazama sio kwamba Simba ni wabovu kivile, na si kwamba Young Africans nao kupata matokeo ambayo ni bora kwenye michuano ya kimataifa na ligi kuu Tanzania bara, sio kwamba Young Africans na wenyewe pia ni bora, hapana, ni bali tu kocha Pedro amejua namna ambavyo Young Africans ilivyo, lakini pia namna ambavyo ya kuwatumia wachezaji wake ili kupata tu yale matokeo ambayo ni muhimu. Lakini pia hata Young Africans hawachezi vizuri. Simba Yanga walivyoanza kwa msimu huu kidogo wote wameanza kwa kusuasua. Yanga kongole kwao, wanapata matokeo kutokana na wale wachezaji ambao ni X factor ambao wamekuwa wakiamua matokeo. Kongole sana kwao kwa kile ambacho wamekuwa wakifanya, ila Simba wanapaswa kujitathmini haswa kikweli kweli. Endelea kuwa nasi Gift Online TV. Mimi ni Eric Keman, referee mwenye beji ya FIFA. Bye bye.